Siku hizi nadara peje za Bible, bafo, haikuwa hivyo, no, no. Ni ajeni, ni ajeni wadau manze. Protect your women at all cost. Ati huyo jamaa unaona ni gay. Ati nail tech kwa demu yangu anakuanga gay, huwezi fanya kitu. Unaona ati sababu mtu ni gay ati yeye alizaliwa hivyo. Kuna wazee wengine wanajifanya kama gay wakaribia wasupa wetu. Kwani mnajifanya mnadhani hatuwajui? Leo tumeletwa na story ingine mwecheche. Venye Malcolm husema manze. So leo tumeletwa hapa hivi na story ya Njugush na Cele manze. Njugush na Cele ni inspiration ya wasee wengi sana in life na pia marriage na everything else manze. But sasa kumetokea serious allegations pale kwa Master of Tea, Uncle, siku hizi anajiita Uncle Edgar. Manze, Edgar ameamua kuchapa watu mabare tena. Edgar Obare ameamua kuslap watu tena manze. Ni crazy na sasa hii imeturn kwa wasee wenye hatukuwahi expect. Niko na screenshots kadhaa hapa hivi nataka tupitie manze. Nataka nirudie tena hizi zote, so far ni allegations. Hata Uncle Edgar pia anangoja evidence. Inaweza kuwa ni story pure tu, lakini bado before tuanze na wauone. Huyo gay bado atakukulia msupa, si wasupa so super wana wase wanaume wengi nimegundua wanaingianga porn site kuwatch nini za malesbian. Hiyo ndo kitu mademu utafuta watu wanawa understand kimwili na nini, ndio maana wase wengi wanataningi kukua malesbian. But hiyo si riba yetu ya leo. Acha tuchambue hapa hivi nini kadhaa zenye Edgar alitumiwa. We sasa anko, kumbe Cele ndio alikuwa anaguliwa. Kajamaa kwa huyo nails guy wake sijui Polycarp. Njugush nako ni kafala. Kamechitiwa mara mob including hata huyo wife kuconceive na hajawahi muacha. Sims amechoka. Kajamaa kanaitwa Spice Muhuyu. Imagine kutoka 2018. Hii ni noma lakini nikiangalia hii confession hapa hivi nataka kusema usiwahi ita mwanaume fala. Ati jua hujashika mtu wako unaita mwanaume fala ama unaita huyo mzee mwingine fala. Hapana, ni venye labda wewe hujafikiwa manze. So far unaona hapo hivyo Edgar kauliza receipts ziko wapi? So bado receipts hazijatokea. Kukatokea jamaa mwingine anasema, akauliza Celestine na Njugush waliachana. Hiyo nayo hatujui, nyinyi mtuambie, ndio tunataka kufind out pia. So kuna ingine hapa hivi ilikuwa interesting, but Cele did team mbaya honestly. Team yani ni team ni Timothy, yani Njugush hapo hivyo alifanya nani mbaya. Ati she wants a good life, ati upgrade hiyo range, at travel etc. Mimi ningepata kama huyo, mimi siwachilii. Na hiyo nail guy wake hana any, yani wanawake what do we want? Kwa hivyo ni dem ametext. Team amemwachia hadi nyumba, so sad. DJ weka mbona mbona. Wa manze. Wacha tuassume hii story ni ukweli ati sasa Cele anadai ati upgrade iwe life. Mimi sidhani kama ni life. Hii ndio story yenye inafanya naanza kushuku hii story kama ni ukweli, sababu kama anataka kuupgrade your life mbona aende kwa nail tech kwake? Ma nail tech wanakuanga na do, lakini tunaweza compare kweli huyo nail tech kwa nani na Njugush? Njugush akona pake kivyake tu, ni mkulima, ako kwa industry ya transportation, ni comedian, so na anaingisha bado do kwa brands, so tuwezi hiyo part tuitoe, ama nyinyi mnaonaje? So far bado kuna questions kabisa kwa hii story. Wacha tusikie mtu mwingine alisemaje. As a woman, I've been hoping hii story ya Cele isilipuke. Yes, she has been cheating for years. Njugush has been through hell. She even got pregnant for the side dish and aborted. Ooh, it's ugly. They separated last year. I'm a close friend to Cele, but I hope Njugush all the best. He deserves better. Wa Lakini mi nawaambia marafiki wanakuanga na udaku sana kusema ukweli. Yaani unaenda kuconfide in mtu, mazee kiasi kiasi unasikia, "Hi Uncle Edgar. I have some tea. Hi Uncle Edgar, I have some tea about my friend manze." Hii ni noma. Huyu sasa amepeleka the allegations a top notch higher. Imesemekana ati huyu jamaa, ati huyu dem hadi alitoa bola hapo hivyo. Usitoe mimba yangu we, Mungu akileta mtoto. But hii inakuaje? Njugush anaweza kuwa ati kweli anachitiwa na anafanyanga hizi episode zote za TTNT pamoja tu na wanasimama hapo hivyo mbele kwa stage. Well, couples nyingi wana fake na kama Paki iko involved mko na every reason ya kufake. But do you think kuna any man ako strong enough hivyo ati since 2018? Men don't forgive cheating. Hiyo naye mimi najua for sure. Not so many men wana, mimi nilikuwanga na forgive nini sana. Lakini hiyo ni story for another day. Na hiyo inakuanga time yenye una believe in msee sana. Yaani unaona ai, huyu jamaa haiwezi kuwa hivi. Wanasemanga love is blind. Si ati msee mwenye una date ati ni kipofu, hapana. Hiyo kupenda msee sana inafanyanga kenye wase wengine wanaona wewe huwezi ona. But hii story ati kutoka 2018 inafanya na doubt sasa zaidi. But acha tuendelee. Mmetoa story ya Wakavinye na boys wangu Spice Muhuyu. Sasa nani atatusponsor? Kijana wetu amekuwa mafutani. Hizi tena ni gani manze? Sasa unaona tena hii ni story ingine ati tumetoka kwa yeye kusponsor kutafuta mzee atamu upgrade ya life, ati tumekuja sasa kwa yeye ndiye amekuanga na sponsor huu boy. Sasa hii ndio kidogo iko believable, lakini yenye story imetokea na already kuna two sides na wenyewe wako involved hata waja reply, si inaanza kukuwa na some loopholes kusema ukweli. Manze hizi ni gani manze? Let's take a moment of silence. Hii nayo ni story mzito, acha tu take a moment of silence. It's crazy. Acha tuendelee manze. Waiting to see what my gender says about Wakavinye. Hii story imefichwa sana and it's all over. Yes, she cheats. She finances men out here na pesa ya Njugush. Hapa Njugush aondoke tu roho safi. She's for the streets. Kwani Wakikuyu nyinyi mlibadilika lini manze? Eh? Wakikuyu watu wa kupeana peana do ati hadi wanapeana do extra ati hadi ya msupa kwenda kusponsor wasee manze. Hata nyinyi mkiona Njugush, Njugush anakanga msee ajali. Nyinyi mnaona gari yenye ana drive, kwani anaweza kuwa anapeanga msupa how much? Hata tukisema huyu demu kweli ana sponsor ana sponsor wanaume, mi nataka kubelieve. Na si wanaume, kwani tena tumeingia kwa wanaume saa ngapi? Si tumesema ni huyu boy peke yake. Huyu nail tech, na mi nataka kubelieve ni gay, nionyeshe nail tech mmoja mwenye si gay, mwenye wakwangi na hizo tabia. Unawapata hapo hivyo wame cross two legs hapo hivyo wanajifanya wapoa, kumbe jamaa amembao. Kumbe jamaa amembao ameshikilia msolombo isiinuke. Ndio maana wana cross legs, ndio maana wana cross legs tusione manze. Umbwa nyinyi nail techs. Be protective of your women. Usiambiwe ati uko na wivu. We protect msupo wako by all means. But acha tuendelee kwa screenshot ingine. Hey, I was doubting hiyo story ya Sele, lakini pale FB kuna group mumama amesema alijulia kwa nail parlor na pia beshte yangu alijulia huko. Wanawake tutajificha wapi haki? Uwi! Hii ni noma manze. Mi sijai fikiria ati naweza kaa chini niongelee sasa Sele ati na Njugush na kuna mmoja wao ati amecheat. Hii ni noma manze. Na hapa hivi the common factor yenye nataka hii story ikae believable ni that ni nail, huyu nail tech ndiye anafanya hii story ikue believable, sababu kwa everything ina change but Huyu jamaa hii story yake ichange. So acha tuipe 20% truth. Sijui kama kulikuwa na ingine, kunaona kuna ingine hapa. Hii ya Wakavinye nilisikia na huyo makeup artist wake, Makeup by Nimu. Anaongea za wenyewe na bwana yake anasambaza kaswende. Huyu sijui alikuwa anajaribu kutetea maybe Cele, but sijui. Acha tuone ingine. It's open. Cele is the one who cheated mpaka akatoa ball. Wacha atokwe. We all want a taste. A taste. We also want a taste of Njugush. Kwa hivyo huyu, so kuna wase niliona hapo kwa comment section nasema hii inaweza kuwa ni plan ya mzee mmoja ameamua ni aje hii ndoa lazima isambaratike, pia mimi nipate kakitu manze. Lakini wase wengi wanasawingi waiwaki hivyo simply because nimeachana na beshte yako haimaanishi nitakukujia ati juu wewe ni msupa. Hata nikikukujia tukulane haimaanishi ati nakupenda. Sometimes ni pain tu wasee wanatryingi kuheal. Hiyo pain ndio inafanyanga msee anafanya "Did you cheat on me?" So ndio inafanyanga hiyo pain ndio ina driving wasee ati unapata anaenda kwa beshte ya huyu msee, lakini si ati atakaa na huyo beshte yako, si ati atakaa na huyo beshte ya bibi yake. Hapana, ni ile tu somehow akifanya hivyo ana feel poa. But acha tumalizie hii story. Lakini Cele ajue hana marafiki, the way they are out here telling everyone her business. Yes, she cheated, got caught severally. Njugush got tired last year and left. Ameongeleshwa hadi na wazazi asamehe Cele, amekataa. This one is done and yep, Njugush deserves better. Hi Edgar, unfortunately the story about Cele and Njugush is true. I'm a friend to the family. The story isn't a secret anymore. They went separate ways last year. Yes, it's because of Cele having affairs. They are amicably co-parenting and are legally separated. Njugush left the home. Manze, lakini kusema ukweli, kama hii story ni ukweli, mimi kwanza nataka kucongratulate kwanza Njugush sana. The fact that aliamua kuweka pride chini akasema ni aje, acha niende nianze tena. Kama hii story ni ukweli, acha mimi niende nianze tena. Hii nyumba itawa benefit more wewe na watoi. So acha niishie. You and your all three kids, including the ones in heaven. But acha tu hii story ni story noma sana, ni story very sensitive na inaniuma sana manze. Hopefully sio ukweli. In all ways manze, siwezi taka hii story iko ukweli because unaona hata some people wanasema kama huyu amegongewa pia we lazima utagongewa, na ni noma manze. Nyi mnaonaje? Nyi mnaona Cele anakaa kweli kucheat Njugush? But hii ni shida ingine, na by the way, mimi pia naweza sema niko mfunny in one or two ways, na hii ndio inakuanga shida kubwa ya comedians. Most people wenye wanakuanga around comedians si madem tu, hata wanaume. Most people wanakuanga na msee sababu huyu msee unijengea siku mbaya. The moment uko dull, hata hakuna msee anatakanga kukaribia na wewe, kukukaribia. Na hiyo ndio inaingilia. Hii ndio nasema ni wrong sana dem kukupendea kitu specific. Yaani mi na feel hata mwanaume ni wrong sana kupendea mdem kitu specific. Ndio maana unasikianga sana wanasema unaona mzee ati anakona dem, unashangaa huyu mzee anapendea huyu dem nini, hata hakai fiti. Zii, wase waangalie, the moment umeshaangalia kitu moja na hiyo kitu yenye ikuje kufade, umependa venye huyu mzee ametembea, kesho apate accident alafu aingie kwa wheelchair, utapenda venye anakaa. But so kama juu nikisikiza story ya kina Cele na Njugush, alikuwa anapenda venye anamchekesha. Na hiyo kitu ni very dangerous. What if uache kuwa mfunny? Because mse u run out of jokes, una yani, alafu comedians especially time yenye yuko kwa space poa wanachanga tu kukuwa mfunny automatically. But watu wanasema si do, wase wengi wanasema anatafuta mechi. Sijui kama ni ukweli, but ni story sad sana. Nyinyi mniambie mnaonaje? Mnaona Cele ako capable of doing this?
Ongeza mbia ingine kino.